Utoaji wa matibabu ya nasuri na upasuaji katika hospitali ya kina mama ya watoto kaunti ya Makueni imebadili mkondo wa maisha kwa wanawake wengi ambao awali walikuwa wanaishi na ugonjwa huo bila matumaini ya kupona. Mary Wambua ambaye ameishi na matatizo ya nasuri kwa zaidi ya miaka 40 ni mmoja waliofaidi upasuaji katika hospitali hiyo na ambaye sasa amepona. Alisimulia safari yake kwa mwanahabari wetu Michael Mutinda.
Mary Wambua mwenye umri wa miaka 48 alizaliwa na matatizo ya nasuri na kwa miaka yote hiyo ameishi na matatizo hayo hadi mwezi wa tatu mwaka huu wakati hospitali ya mama na mtoto ya Makueni ilipoanza kutoa matibabu ya ugonjwa huo. Alitibiwa na kupona na ilikuwa ndoto yake kuwa siku atakapopona ataandaa sherehe ya harusi na mumewe Cosmas Wambua kusherehekea mwanzo mpya. Sherehe hiyo iliandaliwa katika kanisa Katoliki Mwaani hapa Makueni. Furaha ikiwa bayana hapa, Mary akionekana mwingi wa furaha kwa kuwa ndoto yake ya kuanzisha maisha upya imetimia. Mary anasema analofurahia zaidi ni kuwa mumewe hakumkimbia wakati alipokuwa na masaibu na harusi hii ndiyo mwanzo mpya wa maisha yao.
Nyingi zikipatwa na hii ugonjwa wanaachwa na wanaume zao, na si kwa kupenda kwao, wamepatwa na hii ugonjwa wakizaa ama wengine wanazaliwa nayo na kuoana wanaume zao hawapendi. Wanaona haya kukojolewa kwa kitanda, alafu wanawakataa, wanaenda kabisa na wanawatoroka, wanakaa na shida mingi sana na stress. Mzee wangu nakwambia ni asante, nimefurahia sana kwa ile usaidizi yote ulikuwa unanipea. Hiyo miaka yote tumekaa na wewe na hujanitoroka na hujanichukia. Kwa hivyo nafurahia sana. Sasa tuendeleshe maisha yetu ya furaha kutoka leo kuendelea na mbele.
Watu wamesoma kitu, kama kuna mtu ana ugonjwa kama huo anaweza enda atibiwe hapa Mother Town Makueni.
Kuanzishwa kwa upasuaji na matibabu ya nasuri katika kaunti ya Makueni imekuwa nafuu kubwa kwa waathiriwa wa ugonjwa huo, japo bado kuna idadi kubwa ya waathiriwa ambao wangali wanaficha matatizo hayo.
We have started routine repair services for fistula clients, and we encourage all the mothers to come out. And today we are witnessing that pact of social reintegration and rehabilitation of our clients. What we know is that fistula has a lot of stigma in our community, and there are a lot of myths and misconceptions. When somebody is destigmatized, first of all, there is self-hate, and that leads them not to seek healthcare early enough. And that's one of the reasons why most of these fistula clients hide in the community. Because when you are leaking urine and feces, you don't even want to come out. Pampers are very expensive. Even they are the poorest because they don't have even an insurance cover. So what we urge them, come out and you will be supported and the repair will be done for you.
Wanawake zaidi ya 25 wametibiwa nasuri na kupona kabisa Makueni tangu mwezi wa tatu mwaka huu. Michael Mutinda, runinga ya Citizen, Makueni.